Wewe mwenyewe nikamwambia mke wangu, wewe mwenyewe unajua kama silali. Na natembea chumbani miguu inawaka moto mpaka unaita beseni la maji naweka hapo miguu. Kwanza kuna sehemu ulieleza kwamba okopa kuhadisia matatizo yako.
Usiwaambie watu.
Hicho kitu nilikikariri sana. Tena nacho kifani nigombana na mke wangu, nikamwambia usinanihadisia watu kuhusu maisha yangu. Wewe kaa kimya, mimi kama kufa hata nife. Maana ulisema kwamba unapomhadisia mtu hajui maumivu yako Unayopitia.
unayopitia.
Anayejua maumivu ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo usipojijua wewe ukataka jirani ndo akusaidie, unapoteza muda.
Yaani ukataka opinion ya mtu, Ikuongoze wewe.
Ya mtu. Ikuongoze wewe.
Wakati wewe ndo unayepitia maumivu.
Maumivu. Baada ya wiki moja, dokta, nikawa mzima sasa. Nikawa nakula, nashiba. Ii, mpaka mwenyewe akaanza kushangaa. Hata nikamwambia sasa hata kama ni hivyo jikoni nyinyi.